Golikipa hapa Aboutwaleeb Mshery. Bana, hakuwa na msimu mzuri sana, labda pengine watu wangetamani kujua changamoto ilikuwa nini na umefikia wapi mpaka sasa hivi? Kama ulikuwa unaumwa basi matibabu yamefikia wapi na wategemee nini msimu ujao kwa sababu msimu umemalizika.
Ya, msimu umeisha, namshukuru Mungu umeisha salama, na nilikuwa majeruhi na sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza kutibia tatizo, naendelea vizuri, na msimu ujao inshallah tutakuwa pamoja kwa sababu maendeleo yangu ni mazuri.
Ushindani wa namba Yanga bado unaweza kupambana au unaona kabisa kwamba kuna ushindani mkubwa au unaiona nafasi yako kwamba kupambana kuingia kwenye kikosi cha kwanza?
Ili ufanikiwe katika maisha lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo ushindani wa namba ndo mzuri kwa sababu ndo changamoto zenyewe na zinakujenga, zinakufanya uwe bora na unaonekana bora katika nyakati kama hizo. Kwa hiyo ni nyakati nzuri sana. Kwa hiyo utakuwa ni msimu mzuri na tutapambania namba.
Kwako huu msimu ulikuwaje?
Ulikuwa msimu mzuri kwa timu hata kwangu, japokuwa sikuwepo katika timu kuwepo kama kucheza, lakini sio mbaya kwa sababu mafanikio ni yetu sote na nimeweza kucheza hapo mwanzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Ni Aboutwaleeb Mshery huyo. Ni Aboutwaleeb Mshery ambaye hakuwa na msimu mzuri sana kutokana na kwamba aliumia, kwa hiyo ikabidi akae nje. Kwa mlivyomsikia pia amekwambia mwenyewe kwamba anaendelea vizuri, anaendelea vizuri na yuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni moja kati mashabiki kama ilivyo ada, mashabiki bado tunao, mashabiki bado tunao, mashabiki bado tunao, na unaweza kuona pia mashabiki bado tunao, mashabiki bado tunao. Unaweza kuona pia ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wamejaa kweli kweli, na kiasili hii ni mitaa ambayo watu wengi wanashinda hapa muda wote. Watu wengi wanashinda hapa muda wote. Naweza kuona pia niko na beki bora bana. Wakati msimu unaanza, pengine kile ambacho ulifanikiwa jana kukipata cha beki bora, ulikuwa umeweka malengo au ilitokea kutokana na kile ambacho ulikionyesha msimu mzima?
Kikubwa ni mimi kama mchezaji niliweka malengo yangu katika msimu huu kwamba nilikuwa lazima nipambane kwanza niweze kupata mafanikio na klabu yangu, lakini pia mimi kama mchezaji niweze kupata mafanikio kwa upande wangu. Lakini kile cha jana kilichotokea nilikipanga na ambacho nilikidhamiria toka msimu unaanza.
Unakumbuka tukio gani ambalo pengine mechi gani ambayo unaweza kusema ni ngumu ambayo ilikupa wakati mgumu sana?
Mechi zote zilikuwa ngumu kwa sababu kila timu ambayo tulikuwa tunakutana nayo ilikuwa timu imejiandaa na ilikuwa inataka matokeo, lakini sisi kama wachezaji tuliweza kupambana kwa 100% kuweza kuipa timu yetu matokeo mazuri.
Mechi zote
Zote zilikuwa ngumu kwa sababu kila timu ilikuwa inajiandaa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kila tulipokuwa tunakutana na timu yoyote tunapambana kupata matokeo mazuri katika mchezo.
Umepata kombe la shirikisho la Azam, ligi kuu. Kitu gani ambacho wewe kama mchezaji, mbali na kwamba unaweza ukapata tena siku nyingine ama msimu mwingine, kitu gani ambacho unatamani sana kukiachieve wewe kama mchezaji kwenye level hiyo ya mpira wa miguu?
Kikubwa kupata mafanikio makubwa ndani na nje ya nchi na klabu yangu, lakini yote kwa yote ni mimi mchezaji pale ninapotokea napata nafasi ya kwenda mbali zaidi niweze kuipambania nafasi hiyo kuipata.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, ni Dickson Job huyo, beki bora. Anaweza kuona beki bora na tuzo ambayo amekabidhiwa jana ama amepewa pale jana pale kwenye tukio ambalo lilikuwa likiendelea pale jijini Tanga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.